E bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ni moja kati ya wamama ambao wanapenda kukaa sana karibu na familia yake, na tunajua kwamba toka hii corona ilipoanza na kule South Africa ikapitishwa ile sheria ya lockdown design, kama Zarina Hassan Zari Boss Lady wakati wote yupo nyumbani, na hata tunaonaga sometime pia anaposti video ambazo zinaonyesha ana jinsi gani ambavyo anazidi kuwalinda watoto wake. Unakuta hata wale Watifa pamoja na Nila wanakimbia kimbia barabarani, lakini anawapa onyo kwamba mnatakiwa mkae ndani, huko barabarani mapolisi wakiwaona watawakamata. Unaona eh? Kwao ni moja kati ya mama ambao wana protect sana watoto wao ili kuhakikisha kwamba wanapita salama au wanavuka salama katika hili janga la corona. Sasa Zarina Hassan tunajua sasa hivi ni kipindi kirefu kimepita eh? Toka kipindi cha lockdown mpaka sasa hivi takriban mwezi mzima na siku eh?
Nakaribia miezi miwili, nakaribia miezi miwili kabisa.
Unakaribia miezi miwili kule South Africa tunazidi kuona, na kila siku Zari waga ni mtu ambaye anatoa sana taarifa mbalimbali kupitia Insta story yake jinsi ambavyo maambukizi yanavyozidi kuendelea huko South Africa.
Yeah,
Of course kwa hapa Afrika South Africa inaongoza eh?
kwa kasi yeah. Ya, inaongoza South Africa kwa sababu watu wengi ukiangalia watu waliokufa South Africa ni wengi sana na maambukizi ndo kuna idadi kubwa sana kule.
Inaongoza Yeah.
Kwa ya afu Zari juzi kati hapo alipost kwenye Insta story yake anasema kwamba hivi aliposti chat fulani inaonyesha watu jinsi walivyoongezeka na ya na akatoa idadi ya watu ambao wameugua, yaani wale ambao waliojipeleka kwa hiari hospitali kwenda kupima wakakuta ni wagonjwa.
Ya watu Wanapanda kwa kasi sana.
Na akasema je, sasa kama ni wale watu ambao waliojipeleka wenyewe kwa hiari, maana yake kumbe endapo serikali itaamua ipitishe kupima nyumba kwa nyumba itakuta watu wengi sana ambao ni wagonjwa wa corona. Kwa hiyo
Ya, na kitu kingine ambacho pia unatakiwa ujue ni kwamba Zari kuna wakati ambapo serikali ya kule South Africa iliruhusu kwamba shughuli zingine zikuta zinaendelea, na Zari akaweza kusema kwamba yani kama tu siku ya leo ambapo ameruhusu maambukizi yamepanda tena kwa kasi.
yeah, inaongezeka kwa kasi.
Yani unavyoonekana ni kwamba yani walivyoruhusu tu kwamba shughuli zingine basi zikuta zinaendelea, wakati watu bado endelea kuchukua protection, yani maambukizi ndo akapanda kwa kasi sana.
Inaendelea. Kwa maana yake kule wagonjwa ni wengi sana. Kwa hiyo Zari naye anajaribu sana kutumia ukurasa wake kwa sababu ni mtu ambaye ana followers wengi.
Ya, wagonjwa ni wengi sana.
Anajaribu sana kutoa elimu kupitia ukurasa wake wa Instagram, anakuwa anaposti vitu tofauti tofauti kuhusiana na issue ya corona. Kwa hiyo kuna ameposti kwamba kama unaweza kunawa mikono kama unawe, kama unaweza kuvaa mask vaa. Yaani ameshauri na sheria zote zile ameziongelea.
Na sheria zinginezo.
Kwa hiyo sasa Zari anaonyesha kama vile sasa imefikia kipindi sasa amechoka sasa.
Amechoka.
Yaani
Amechoka, na inavyoonekana ni kwamba leo bwana akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameposti picha, ameonekana amekaa kama ambavyo namuona, alafu akaja akaandika pale chini kwamba nimeanza mpaka kurudia movie katika Netflix. Akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema kwamba na mara nyingi pia waga naenda kwenye DSTV naangalia mambo mbalimbali. Anasema kwamba nilikuwa si mtu wa sopi lakini kwa sasa hivi nimeanza kuziangalia. Anasema kwamba damn. Anasema kwamba hii corona imekuja kuharibu sana maisha yetu. Ndio ujumbe ambao Zarina Hassan Zari Boss Lady ameandika leo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa inavyoonekana ni kwamba amechoka eh.
yeah, of course.
Anasema kwamba movie zimeshaoneshwa, ameanza mpaka kuzirudia kwenye Netflix, anaenda kwenye DSTV anaangalia vitu, anarudi kwenye sopi anaangalia na nini lakini bado corona haitaki kutoka. Kwa hiyo inavyoonekana amekaa muda mrefu sana nyumbani.
Yeah, of course. Kwa hiyo imefikia hatua. Yeah, of course unajua kwa muda wa mwezi mzima upo ndani tu, ufanye utoki nje kwenye mshemshe zako, lazima uchoke actually. Yaani lazima uchoke kabisa. Kwa hiyo ndio maana hata yeye ameamua sasa kusema kutoa moyoni, kikweli sasa nimeshachoka. Yaani amechoka sasa. Sasa unafanyaje hata kama umechoka wakati bado corona ipo na bado inaleta madhara kwa jamii.
Kweli. Na naona hapa mtoto wake ambaye ni Rafael, mtoto wake wa kwanza kabisa, yeye amekuja kuweka vimoja fulani vya kucheka na kusema kwamba hii corona bwana haiondoki hivi karibuni. Hii corona haiondoki hivi karibuni. Akaweka vimoja fulani vya kucheka. Mama yake ambaye ni Zari akaja akamjibu kwamba inabidi tujifunze jinsi ya kuishi nayo. Unaona kwamba inabidi tujifunze jinsi ya kuishi nayo. Naona hapa mwingine anakuja kusema kwamba kuna mijitu mizuri jamani, tuache utani. Hapo unaweza sema ana miaka 24 tu alafu ni bikra. Kwamba unajua Zari ni moja kati ya wadada ambao wanafanya sana mazoezi ya
Yeah, afu wanabaki vile vile, yani wana maintain mwili zao.
hawazeki, yani hawazeki.
Yeah.
Ni moja kati ya wadada ambao kila siku hapo gym, kila siku utakuta anafanya mazoezi na nini. Ndio maana hata ni mdada ambaye hana tumbo, ni tofauti na wadada wa Kitanzania walio wengi unakuta wana tumbo, matumbo mengi makubwa sana yale, sijui yanasababishwa na nini eh?
Wamejiachanisha bana wale.
Wamejiachanisha sana eh?
Yeah.
Unaona, kwa mwanadada Zarina Hassan Zazi Boss Lady, yeye ni moja kati ya wamama ambao hawazeki. Ana miaka 40 lakini ndo hivyo, kama huyu hapa anasema kwamba da, kuna mijitu mizuri bwana, unaweza sema ana miaka 24 tu. Kuna mwingine akasema kwamba una sura nzuri kama mdole. Kuna mwingine akasema kwamba boss lady. Mwingine huyu hapa anasema kwamba mama T. Kuna mwingine akasema akaweka akasema the boss. Kuna mwingine akasema kwamba beautiful. Mwingine hapa anasema kwamba mama T. Mwingine akasema we love you boss lady. Naona mashabiki wa Zari ni wengi sana. Unaona?
Unajua mashabiki bana, ukipost kitu chochote bana, kama una followers wengi, kuna watu wanafurahia tu waone posti zako kila siku, unaona?
Yeah.
Japokuwa hapo alikuwa ana blame, analalamika kitu fulani, hakuna mtu aliongelea kuhusu issue ya corona. Mashabiki wamekuja tu kumsifia tu, wewe ni
Yani wewe ni mzuri na nini, yani wanachengana na mada.
Wanachengana na mada. Lakini yeye yupo fulani anaonyesha yani yupo kwenye huzuni, hana furaha kwa sababu amekaa ndani muda mrefu sana.
Na biashara zake unajua zimesimama. Zari ni moja kati ya wanawake ambao wana biashara, wana miradi mingi sana ambazo anazisimamia, na tuliweza kuona juzi hapo baada ya kuwa wameruhusiwa kwamba wafanye baadhi ya shughuli, basi akawa amepata fursa akaenda kule kwenye chuo chake kile. Na alipofika pale akawa anatuonesha ofisini mle ndani hamna mtu yoyote, mfanyakazi yoyote, yani hamna yumla. Wote wako nyumbani, wote wanaogopa janga la corona. Na vile vile tena aliweza kutuonesha kipindi cha nyuma, ameenda supermarket kwenda kuemea vitu, yani kwa kweli supermarket ilikuwa yani hamna watu kabisa. Na hata ambao walikuwepo walikuwa wanakaa kila moja mita 2 kutoka kwa mwenzake.
Kwa mwenzie.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kumbe South Africa jinsi gani ambavyo wanajitahidi kujikinga na janga la corona. Jamani, corona ipo.
Bado ipo.
Corona ipo na corona inazidi kushambulia tu, sio tu South Africa wala si tu labda Marekani wala China. Corona ipo dunia nzima.
Dunia nzima
Hata hapa Tanzania tunapambana sana na janga la corona, so kila mmoja inatakiwa achukue zile precautions ambazo wataalamu wa afya waliziweka ili kujiepusha na janga la corona. Naona sasa hivi watu wanajisahau kabisa na kusema kwamba bwana, corona tayari imeshaisha. No, corona ni kwamba imepunguza tu makali kama ambavyo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliweza kusema kwamba kidogo hali si kama ile ya zamani, kama ilivyoanza, lakini janga bado lipo na inabidi kila mmoja achukue tahadhari kuhakikisha kwamba anajikinga mwenyewe na vile vile anakinga na mwenzake.
Anakinga na mwenzake.
Ya, kwa Na familia yake kwa ujumla.
Yake kwa ujumla. Kwa Zari bana ndo hivyo, ameona sasa amechoka, akasema ngoja bana niyatoe bana ya moyoni bana. Sasa kwa sababu unajua bora yeye maisha kidogo yako fresh. Unajua kuna wale wenzetu sisi, kwa mfano Tanzania ingekuwa kama South walivyo maambukizi mengi, ingekuwa na hali mbaya sana kwa sababu hii lockdown lazima, yani lazima watu wangekuwa ndani, wangekuwa majumbani.
Ingekuwa na hali mbaya sana.
Sasa ingekuwaje kama umekaa ndani alafu ufanye kazi? Kwa mfano yule mdada yule kazi zake zimesimama sawa, kwa sababu maisha ya vyuo hakuna wanaosoma tena, ana biashara zingine tena asivyo hazifanyi kazi kwa sababu yeye watu wako ndani, wamefungiwa ndani, unaona. Sasa kama yeye ana rafiki tu kulalamika vile, je sisi na afu naye kidogo maisha yako fresh, je sisi ambao maisha ya Kitanzania, maisha ya ziki, maisha hatuna kila kitu yani kivile kama yeye, Tukaa ndani tutaishije sasa?
Sema tukae ndani.
Ndio maana ili bana liliona Mheshimiwa Rais akasema kwa maisha ya wananchi wangu wa Tanzania endapo nitawaruhusu wakae ndani tu bila kufanya kazi, ataleta madhara makubwa sana.
hawawezi, Kweli. Unaona maoni gani? Drop comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.